Sababu daftari linaendelea kuongezeka kila wakati na wote tunawahudumia vizuri, na kama kuna eneo ambalo sasa tumekuwa hatuna malalamiko makubwa ni malipo ya wastaafu ya kila mwezi. Asikupigie mtu yoyote yule ambaye anazungumzia kwamba kuna huduma ambazo unapaswa kulipia. Huduma za mfuko zinatolewa bure, kujiunga wanachama bure, kuchangia bure, kulipwa mafao bure, kulipwa pensheni ya kila mwezi bure.
Mkuu wa kitengo cha madai katika mfuko wa pensheni kwa watumishi wa umma PSSF, Victor Kikoti, amewataka wastaafu kote nchini kupuuza taarifa zote zinazotumwa kupitia mitandao ya simu na mitandao ya kijamii zikiwataka kulipia kiasi cha pesa ili wapate usaidizi wa masuala yao ya madai.
Wakati wa utandawazi, tahadhari ambayo ningependa kuitoa kwa wanachama wetu lakini pia na kwa wastaafu wetu ni udanganyifu kupitia mitandao. Kama nilivyoeleza, mfuko una mfumo wake wa kuwasiliana na wanachama wake. Asikupigie mtu yoyote yule ambaye anazungumzia kwamba kuna huduma ambazo unapaswa kulipia. Huduma za mfuko zinatolewa bure, kujiunga wanachama bure, kuchangia bure, kulipwa mafao bure, kulipwa pensheni ya kila mwezi bure. Na jambo lolote ambalo mfuko unapaswa kukuhudumia linatolewa bure. Kwa hivyo usikubali kupigiwa simu na watu wadanganyifu ambao wanadanganya watu na kuwaibia. Pensheni yako italipwa tarehe 25 na kabla ya tarehe 25 kila mwezi, na kukiwa na maboresho yoyote, mfuko una taratibu ambazo zimekaa vizuri zinazozingatia utumishi wa umma wa kuwasiliana na wanachama wake.
Katika hatua nyingine, Kikoti ametaja tarehe ambazo wastaafu wote kote nchini hupokea pensheni zao za kila mwezi.
Mpaka sasa hivi kila mwezi tunalipa pensheni kwa wastaafu wetu ambao kwenye daftari la wastaafu. Kwanza hilo nilikuwa sijalisema na ni vizuri likae kwenye rekodi. Tunalipa pensheni tarehe 25 ya kila mwezi au kabla, siku moja au mbili. Lakini kwa hali ya kawaida hatuvuki tarehe 25. Kwa unaweza kukuta mtu anapata pensheni sawa sawa na tarehe zile alizokuwa anapata mshahara wake. Na ukumbuke pensheni inakuja baada ya mtu kustaafu ikiwa kama ni mbadala wa mshahara wake. Kwa hivyo kama ataupata kwa wakati inakuwa ni jambo jema kwa ajili ya maisha yake. Sasa daftari letu la wastaafu ambalo tumelipa kwa mara ya mwisho mwezi uliopita lilikuwa na wastaafu 176,000. 176,000 nchi nzima ambao walilipwa around bilioni 75, na imekuwa ikilenja hapo kati ya bilioni 74 mpaka 76 kila mwezi, kwa sababu daftari linaendelea kuongezeka kila wakati na wote tunawahudumia vizuri. Na kama kuna eneo ambalo sasa tumekuwa hatuna malalamiko makubwa ni malipo ya wastaafu ya kila mwezi.
Kwa upande wake, meneja wa mawasiliano na uhusiano wa mfuko huo, Esaya Mwakifulefule, ametaja mabadiliko makubwa yaliyofanywa na mfuko huo.
Leo hii wanachama wanalipwa kwa wakati. Mstaafu ana staafu leo, kesho au siku moja kabla ameshapata pensheni yake. Lakini wastaafu wetu ikifika tarehe 22 mpaka 25, 100% wanawake na pensheni yao. Lakini ukija kwenye investment zetu, vitega uchumi vyetu vyote vimejaa kwa takriban asilimia 70 mpaka 100 kutokana na location ya kitega uchumi kilipo. Kwa hiyo tulikuwa na maendeleo chanya ya kuwapa waandishi habari wa hapa Dodoma. Actually kabla ya leo tulishakaa na press club za Morogoro, za Dar es Salaam na Sunju tutakuwa tunakaa nao wa Zanzibar. Lengo ni hili kwamba once waandishi habari wanapokuwa wana uelewa mpana, wana taarifa sahihi, basi tuna uhakika wanachama wetu kote nchini watazipata kwa wakati na uelewa wao kuhusu operation za mfuko utaongezeka zaidi.
Nao wanufaika wa semina hiyo hawakusita kutoa neno.
Mimi naitwa Michael Msilo, ni mwandishi wa habari kutoka ITV. Cha kwanza tunawashukuru PSSF kwa kuweza kutupa mafunzo haya kwa waandishi wa habari wa mkoa wa Dodoma. Kiukweli tumetoka na jambo ambalo tulikuwa tukifahamu, kulikuwa na malalamiko mengi kwa muda mrefu juu ya wastaafu, swala hasa la malimbikizo ya kutokulipwa, lakini hivi sasa tunaona matumizi ya TEHAMA yameweza kuleta tija kwa wastaafu. Hivyo tunaona kwamba PSSF ijayo na ya sasa iliyopita na ijayo hakika imeweza kuleta tija kwa watumishi wa umma. Hivyo Sisi kama waandishi wa habari tumeweza kutoka na jambo ambalo huenda tunaweza kwenda kuleta matokeo chanya kwa jamii kuweza kufahamu namna ambavyo hivi sasa PSSF inaenda kutumia matumizi ya TEHAMA katika kuhakikisha kwamba inahudumia wastaafu lakini pia na wale watumishi waliokuwepo katika sekta ya umma.